Karibu msikilizaji katika simulizi inayoitwa HouseGirl wa Dada. Mtunzi wa simulizi hii ni Aman Malima ambaye anapatikana kwa simu namba 0763 42 12 73. Mimi ni msimuliaji wako Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotion Worlds. Karibu ujumuike nasi. Alice alikuwa ni msichana mrembo sana. Moyo wangu ulienda mbio mara baada ya kumuona. Ni msichana ambaye alikuwa kwenye umbo la kuvutia sana. Alikuwa ni mrefu, mwembamba, mweupe na mwenye macho ya kupendeza pale ambapo utamwangalia katika macho ya nyama. Aliongea kwa sauti ya upole. Hakika nilianza kumpenda Alice, japo ndio ilikuwa ni siku ya kwanza tu mimi kufika pale kwa dada yangu baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita, na kwa muda huo sikuweza kupata nafasi ya kuongea na Alice hata kumnongoneza kitu chochote. Yani nilibaki kumwangalia Alice alivyokuwa akipita mbele yangu pale sebuleni. Basi usiku ulifika na chakula kililetwa mezani. Tulikaa na kuanza kupakua chakula kutoka kwenye hotpot kubwa, na nilianza kustaajabu baada ya kuona Alice ambaye ndiye house girl mle ndani akipakua chakula kichache sana ambacho hata mtoto mdogo anamaliza na asiweze kushiba. Nilianza kuongea na kumuuliza Alice kwamba mbona umepakua chakula kidogo, huwezi kushiba, ongeza chakula. Alice alinijibu na kusema kwamba atashiba, lakini jibu lake sikuweza kukubaliana nalo. Niliendelea kuvuta hotpot pale mezani na kumwongezea chakula kwenye sahani yake. Nikachukua glass na kumiminia juice. Wakati namuongezea chakula na kumiminia juice kwenye glasi, aliniangalia kwa jicho la chini chini na nilisikia sauti ya dada kutoka pembeni. Huyo ndivyo alivyo siku zote, hali chakula sana, anakula kidogo tu na kudai eti ameshiba. Sijui anaogopa nini jamani. Kiukweli sikuweza kumjibu dada yangu, nilikazana tu kumuhimiza Alice ale chakula. Inatosha kaka, inatosha, usiongeze, alisema Alice. Kweli? Nilihoji mimi na akajibu kwamba ndiyo. Tulianza kula pale mezani huku nikiwa namwangalia house girl kwa jicho fulani hivi la kuibiaibia ili asije akagundua kuwa namwangalia sana. Mara tulikutanisha macho yake, yani mimi na yeye, mambo yakaumana na kuanza kutabasamu. Nimeshiba, alisema Alice. Alice, mara hii umeshiba? Ndiyo kaka. Kumbuka wewe ndio mpishi wa chakula hiki, ya kupasa ule ushibe, au unaniogopa mimi? Eti unaniogopa? Hapana Clifford, mimi nimeshiba tu. Okay, fine. Nilibaki peke yangu mezani na malizia chakula changu. Alice aliinuka na kuanza kutoa vyombo mezani. Wakati anatoa vyombo alikuwa amevaa blouse, hivyo kifua chake kilikuwa kinaonekana hivi. Basi niliendelea kutazama kile kifua, lakini aliniangalia na kutabasamu, na mimi nilimrudishia tabasamu la nguvu na kumtolea ulimi nje huku niking'ata lip za juu na chini. Aliondoka pale mezani na dada yangu alikuja na kuanza kumfokea Alice. We Alice, mbona meza chafu hivi? Eh? Tabia gani hii? Chukua kitambaa uje usafishe hapa haraka. Alafu naomba upitishe hapa dekio sebuleni, sawa? Fanya haraka, muone unatembea polepole yani. Yaani upo kama mzembe mzembe. Baada ya kusikia sauti ya kumfokea Alice kutoka kwa dada yangu, niliinuka na kuanza kumsaidia Alice kwa maana alikuwa ameambiwa kufanya kazi nyingi kwa muda mfupi, halafu ulikuwa ni muda wa kulala. Alice aliniangalia sana kwa maana hakuamini kama ningefanya vile mbele ya dada yangu, kwa maana mimi nilikuwa na dekezo sana nyumbani.
na kwa dada yangu pia, lakini siku hiyo nilimsaidia HouseGirl wa dada. Alice alichukua dekio na kuanza kudeki. Aliinama na kusababisha sketi yake kupanda kwa juu kidogo. Kiukweli akili yangu ilinasa sehemu nyingine kabisa. Alinihamasisha kuendelea kuwaza na kuendelea kumuingiza zaidi katika akili yangu. Alice alimaliza kudeki na dada yangu alinikabidhi funguo za chumba, kwa maana ilikuwa ni nyumba kubwa sana yenye vyumba vingi kidogo. Chumba changu kilipakana na chumba cha Alice. Muda huo niliingia chumbani kwangu na kulala, lakini nilikuwa namuwaza sana Alice, ni jinsi gani naweza nikafanikisha kumnasa. Kiukweli Alice alikuwa na umbo zuri sana. Nilipitiwa na usingizi na mida ya saa 8 usiku nilishtuka kutoka usingizini na niliweza kusikia sauti kama watu wanaongea chumbani kwa Alice. Nilisikiliza kwa umakini sana na niliwaza kulikoni sauti hizi zinatokea chumbani kwake, kwa maana zilikuwa ni sauti za watoto wadogo na mama yao. Nikawaza, kwani Alice ana mtoto mdogo kweli? Mbona mchana sijamuona mtoto wake? Niliwaza sana na kutaka kuamka kwenda kumgongea mlango, lakini moyo ulikataa, nikalala zangu na kuacha sauti zile zikiendelea chumbani kwake. Asubuhi ilifika, Alice aliwahi kuamka na kuendelea na kazi zake kama kawaida. Alikuja kuniamsha na kunikaribisha chai. Niliamka, lakini nikataka kumuuliza kuhusu sauti zile za usiku na kutaka kujua kama ana mtoto. Lakini wazo likaja ghafla na kusema, hebu ngoja niache. Niliingia bafuni na kuanza kuoga. Nilivyomaliza nilielekea mezani kunywa chai nikiwa nimevaa vesti nyeupe na kifua changu kilikuwa kinaonekana kikubwa na kipana kidogo chenye garden love za kiasi. Na dada alikuwa hayupo, ndio maana nikavaa vile, yani nilivaa kwa kujiachia kidogo. Alice alikuja mezani na nilianza kumuuliza maswali kadha wa kadha. Hivi kwenu ni wapi? Mimi kwetu Kagera, alijibu. Oh, kumbe we Muhaya eh? Hapana, mimi sio Muhaya. Mimi ni Mnyambo. Ndio maana nilisema. Kuna nini? Aliuliza Alice. Nikajibu, asili yenu ni wazuri kama ulivyo wewe. Kawaida Clifford, mimi sio mzuri bana. Mimi ndio ninaye kuangalia sasa. Ni mzuri sana. Na ndio ukweli ambao nausema. Alice alifurahi sana. Kiukweli tulikunywa chai, tulimaliza kwa muda huo, na Alice alikula kiasi kwamba nilishangaa, kwa maana haikuwa kawaida yake kula kiasi kile. Mchana ulifika, chakula kiliandaliwa kama kawaida. Alikuja kuniita chumbani. Alivyoingia chumbani kwangu nilimkalisha kitandani kwanza na kusema kwamba naomba aweke baraka kitandani kwangu, kwa maana uzuri wake ulikuwa ukinipa faraja sana kwa jinsi ambavyo nilikuwa nikimwangalia. Clifford, dada yako atanikuta humu chumbani, atanifokea sana ujue. Twende, twende bwana. Nilimshikashika huku akilalamika kuwa hataki. Na wakati tupo chumbani nilimsikia dada akiongea na simu akiwa bado yupo nje. Nilimtoa chumbani huku alikuwa ameshaanza kulegea. Nilitoka na kwenda kukaa mezani na kuanza kupakua chakula. Wakati napakua, Alice alikuwa yupo bize. Nilimuita akaja akakaa na kuanza kula wote. Wakati huo dada yangu alituangalia sana na kusema kwamba Alice, kwa sasa unakula kwa sababu yupo anayekubembeleza, si ndio? Alice aliniangalia akatabasamu akasema, hapana dada, mbona mimi nakula tu. Haya bwana, nitaona Clifford akiondoka. Dada yangu aliingia chumbani kwake na kukaa huko. Pale mezani nilianza kumtania Alice na Alice alifurahi sana. Hivi Alice, umesomea wapi wewe? Kwa maana ya sekondari?
Mimi nimesomea Usagara Sekondari, alijibu Alice. Nikasema hongera Alice, nadhani una elimu ya kutosha sasa, ndio maana unatupikia chakula kizuri sana. Huwa natamani kula muda wote chakula chako. Yaani kiukweli ni chakula ambacho ukila hutamani kukiacha. Kama unajua kupika hivi na yale mengine nadhani utakuwa unajua zaidi. Natamani nipate tiba yako hata mara moja hivi. Nadhani nitapona huu ugonjwa ambao niko nao. Clifford, acha utani bwana. Dozi gani tena hiyo unataka nikupatie kama tiba kutoka kwangu? Alice, kiukweli natamani sana penzi lako. Nahisi nitakuwa mwenye bahati sana na huwezi kujutia kufanya kitendo hiki na mimi. Nadhani nitakufanya uwe wa furaha zaidi. Sawa? Tafadhali. Clifford, namwogopa dada yako. Akijua atanifukuza na kunitukana. Alice, wewe ni msichana mzuri sana. Unahisi ye hafahamu kuwa unahitaji kufanya hivyo? Halafu nitakuwa makini ili nisikupatie ujauzito. Hebu jali hisia zangu Alice. Tafadhali mami wangu, nakupenda, sawa eh? Alice alitabasamu na kucheka. Clifford, tusubirie usiku basi, wakiwa wamesinzia nitakuja chumbani kwako. Halafu kesho uje chumbani kwangu. Hapo niliwaza usiku uwahi kuingia, kwa maana nilikuwa natamani kumfanya Alice awe wa furaha zaidi. Umbo lake la kushikika ndivyo nilikuwa nawaza nitakavyomgaragaza katika ile vita ya 6 kwa 6. Usiku ulifika kama kawaida, tulikula wote wanne, mimi, dada, mme wake na dada pamoja na Alice. Tulimaliza pale na wote tulienda kulala, lakini mimi nilienda kuoga kwanza. Sasa wakati niko bafuni nilisikia mlango wangu ukifunguliwa, nikajua ni Alice. Kwa hivyo nilioga haraka na kujifuta maji, nikaingia chumbani, nikamkuta amejilaza kitandani. Alianza kuniita kwa ishara ya mkono huku akilegeza macho yake. Nilimfuata pale kitandani na kuanza kumchezea. Du, Alice. Alianza kutoa sauti za kusisimua ili kuongeza juhudi za kufanya kile kitendo. Kiukweli nilimchezea haswa hadi joto lake la mwili lilibadilika. Ah, Clifford. Ni sauti za mahaba za Alice alizozitoa kwa usiku ule baada ya kuona ameloana vya kutosha. Kiukweli nilimweka vizuri, nilianza kumshindilia ndizi ambayo ilikuwa imeiva vizuri. Nakupenda Clifford. Nilianza kuona anameza mate kwa maana utamu alikuwa akiusikia sio wa polepole. Nilimkunja vizuri, nilifua vizuri dafu mara mbili mfululizo bila kujizuia. Hapo nilianza kuutafuta ushindi wa kwanza. Nilimkunja vizuri miguu juu na mimi nikaitoa ndizi vizuri iliyoiva kwa mara nyingine, na nikampa akili ya kujua kwamba ndizi ni tamu kuliko chungwa. Wakati naendelea, mida saa 7 usiku nilianza kusikia sauti za watoto tena chumbani kwake. Alinisukuma na kusema, wameniacha. Alivaa na kukimbia chumbani kwake. Hapo nilibaki nawaza kwamba huyu binti mbona watoto wake siwaoni, lakini usiku nasikia sauti za watoto. Ala, nilijisemea huenda itakuwa ni mambo ya giza haya. Baada ya Alice kudai kwamba anaachwa, aliposikia sauti nilibaki nawaza anaachwa na kina nani? Kwa maana dada yangu alikuwa hana watoto bado, ndio kwanza alikuwa na ujauzito wa kwanza. Dakika chache zilisogea na sikuweza kusinzia kuanzia muda ule, na baada ya muda niliweza kuinuka na kwenda kujaribu kufungua chumba, lakini chumba kilikuwa kimefungwa na niliamua kurudi chumbani kwangu na kulala tena.
Asubuhi ilifika na Alice kama kawaida yake alikuwa ni mtu wa kwanza kuamka na kuandaa chai kwa ajili ya dada na mume wake, na hao wote walikuwa wakienda kazini baada ya kunywa chai. Lakini baada ya hapo niliamshwa na dada yangu na kunipatia baadhi ya maagizo, lakini moja alisema kwamba nisimzoee sana Alice kwa maana wanamjua tabia zake sio nzuri na wapo kwenye mpango wa kumtafuta house girl mwingine. Nilitaka kumuuliza kwa nini, lakini niliamua kubaki tu na kujiuliza maswali kichwani mwangu. Baada ya dada yangu kuondoka, niliweza kufanya vile alivyoniagiza nifanye pale chumbani. Kwa siku hiyo nilianza kumwogopa Alice, lakini Alice alikuja nilipokaa na kuniuliza, Clifford, mbona leo hauna raha na mimi au nimekuudhi? Nilimwangalia vizuri kwa jicho kali bila kumjibu kitu. Nilianza kuona anainama kama vile nimegundua kitu, na aliinuka na kuondoka. Kiukweli siku hiyo sikuweza kuongea naye siku nzima, hata chakula sikuweza kula pale nyumbani, ila mimi nilienda kula mgahawani. Nilivyorudi nilimkuta anaangalia movie. Nilipita pale sebuleni hadi chumbani kwangu. Alice alianza kuhisi kitu na alinifuata kuniuliza kwamba, Clifford, mbona leo uko hivyo? Niambie, au unaogopa nilivyokimbia usiku tulipokuwa wote? Niambie Clifford. Hapo mimi sikumjibu kitu. Nilimwangalia kwa umakini mzuri sana. Kwa mbali niliona macho yake yalikuwa yanabadilika rangi, yanakuwa meusi na nyekundu. Hapo siku sita nilimuuliza, mbona uko hivyo na hayo macho yako? Alianza kuogopa sana na kuwa mtu mwenye woga mno. Aliniambia iko siku utajua kilichonikuta. Baada ya pale aliinuka na kuvua nguo zake zote mbele yangu. Baada ya kuvua nguo zake zote mbele yangu, nilimwangalia sana akiwa kama alivyozaliwa. Alivyoona namwangalia sana, alipuliza upepo kutoka mdomoni mwake na kufanya nisahau kila kitu. Nilishtuka tu mimi, hali yangu ya kimwili inasisimka na kumvamia kufanya naye mapenzi. Nilimaliza na yeye akavaa na kuondoka, huku nikiwa nimekaa kama nusu saa hivi nikiwa sielewi kitu gani ambacho kimenikuta mpaka nishiriki kitendo kile na Alice. Niliruka pale kitandani na kumfuata sebuleni. Aliniangalia na kuanza kucheka huku akisema, una ndizi tamu sana. Usiku uje tena chumbani ili niweze kuimenya vizuri hiyo ndizi. Sikumjibu kitu, nilikuwa kama bubu. Usiku uliingia na tulikula na kwenda kulala. Niliweza kusinzia na hata sikuwa na wazo tena la kufanya mapenzi na Alice. Ilivyofika usiku wa manane, kama kawaida yangu, nilishtuka na kutoka usingizini. Nilitulia na kusikiliza tena kama nitaweza kusikia zile sauti za watoto chumbani kwa Alice, lakini sikuweza kuzisikia. Niliwaza sana kwa nini Alice yuko hivi. Nilipata wazo la kuamka na kwenda kufungua mlango wa chumba chake. Nilivyosukuma, bahati nzuri mlango ulikuwa haujafungwa. Niliingia moja kwa moja chumbani kwake na kuwasha taa. Nilichokikuta chumbani kwake, msikilizaji, sitoweza kusahau kamwe. Nilikuta kibuyu kiko kitandani kimefungwa vitu vya rangi tofauti kama hilizi na vitambaa vitatu vya rangi tofauti, cheusi, chekundu na nyeupe. Kwa pembeni kikiwa kimependeza na nakshi nakshi za shanga mbalimbali. Vilikuwa vimetandikwa kitandani kwa Alice. Nilivyoona vibuyu na hali ilivyokuwa mle chumbani kwake, niliogopa na jasho lilianza kunitoka, kwa maana nilijua moja kwa moja Alice ni mchawi na ni mwangaji mzuri sana, kwa maana sikumkuta chumbani kwake. Wakati bado na zubaa, nilitaka kufungua mlango na kutoka nje. Ghafla Alice alitokea akiwa ameshika mtoto mdogo sana. Alikuwa amebadilika na kuwa na sura nyingine sana. Aise, nilianguka chini na kuita kwa ajili ya msaada, lakini hakuweza kunisikia mtu yeyote kwa maana sauti ilikuwa haitoki. Nilifungua mlango na kutaka kutoka chumbani kwake, lakini aliufunga kimiujiza na sikuweza kuufungua tena ule mlango. Nilibaki mle chumbani kwake, nililoa jasho mwili mzima, nguo zilikuwa tepe tepe. Alice alianza kucheka kwa kicheko cha kichawi huku akinizunguka akiwa na yule mtoto mdogo. Alinipiga na mkia aliokuwa ameushika. Hapo sikuweza kujua niko wapi. Nilihisi nasafirishwa kutoka pale nilipo na kuelekea kuzimu. Baada ya kupigwa na ule mkia kichwani na kunizunguka mara tatu, niliweza kuhisi nasafirishwa kutoka sehemu ile na kuelekea sehemu nyingine ambayo nilikuwa sijui na nilikuwa sijitambui kabisa. Nilikuwa napelekwa tu na nilikuwa ninahisi tunazama kuelekea chini. Kiukweli tulifika sehemu, niliona geti likifunguliwa, tuliingia ndani humo, na kiukweli mle ndani kulikuwa na watu wengi sana na walikuwa wa aina tofauti kiasi kwamba sikuweza kutambua sura zao, ila niliweza kusikia sauti zao mle ndani. Mlete, mlete huku, mlete huku, Alice, mlete huku. Na kwa muda huo Alice alikuwa bado amemshikilia yule mtoto. Lakini baada ya muda kidogo alikuja bibi mmoja mzee sana ambaye alivalia mavazi meusi na mekundu na kusema kwamba mchukue huyu na mlete huku. Alice alinipeleka hadi chumba kile. Wakati naingia chumbani kwa bibi, ulivuma upepo wa ajabu sana. Sikuweza kujua tena kwamba tumepitia wapi na tunatokea wapi au tulitokea wapi, kwa maana chumba kile kilikuwa ni yai na mimi nilijiona niko ndani ya yai ambalo halina mlango wala dirisha. Kwa muda huo niliachwa peke yangu. Alice alikuwa ameshaondoka zake. Bibi aliingia tena na sikujua anatokea wapi mle ndani. Kwa muda ule sikuona kiti cha kukalia wala meza, lakini mara baada ya bibi kuingia alibonyeza tu sehemu moja ukutani na viti vikaja, na niliambiwa nikae kwenye kiti kile. Bibi kizee alianza kuniambia, umezini na mwanangu, inamaanisha wewe anakupenda na unampenda, hivyo ya kupasa ukubaliane na masharti ya huku kwetu, na huyo ndio atakayekuwa mkeo, maana anakupenda. Na huku kwetu kazi yetu kubwa ni kutafuta watoto wachanga, kuchukua damu zao, kuanza kuzitumia. Na nakwambia kuanzia sasa utakuwa katika jukumu la kuzunguka mahospitalini huko kuchukua watoto wachanga na vitovu vyao. Sawa sawa mjukuu, aliongea huku amenikazia macho, na alikuwa anabadilika sana. Kiukweli alikuwa hana umbo maalum kwa upande wangu, kwa sababu sikuweza kujitambua na masharti yale niliona ni magumu sana kwangu. Ni dhahiri kabisa nilimwekea ngumu ya kukubali kuweza kufanya jambo hilo. Tulibishana pale na yule bibi, lakini kwa dakika kadhaa, na alivyoona nimezidi aliniziba mdomo na sikuweza kuongea tena. Kwa muda ule nilikaa kimya, na alianza kunipaka vitu vyake na kuniambia, binti yangu anakupenda na inabidi aolewe na wewe, na ukisema kwamba yule ni mchawi basi nitakuua. Alimaliza kuongea yule bibi, aliweza kunyoosha mkono na mlango ulionekana. Nilichukuliwa kama upepo kutoka mle ndani. Aise, usiku huo sikuweza kulala nyumbani kabisa. Yani baada ya kutolewa mle ndani nilipelekwa sehemu ya kutolea adhabu na sehemu ya kutunzia damu. Damu zilikuwa ni nyingi sana, na sehemu ya adhabu alikuwepo nyoka mkubwa sana, nyoka wa kutisha. Nilizungushwa maeneo mengi huku bado nikiwa bubu, siongei chochote. Muda wa kurudi duniani uliwadia, kwa maana asubuhi ilikuwa imekaribia kwenye saa 11 asubuhi. Alice alirudi na kunichukua hadi nyumbani tulikozoea.
Chumbani kwake pale pale aliponipigia mkia, alinipiga tena mkia wake ule kichwani mara tatu na kunizunguka. Hapo akili yangu ilirudi na niliweza kujitambua kwamba mimi ni nani na niko wapi. Nilikurupuka na kumwangalia Alice. Alininyoosha kidole na kusema, usiropoke chochote kwa dada yako au kwa mtu yeyote ule, nitakuua mara moja. Aliongea hivyo huku macho yake yakiwa yamebadilika na kuwa kama ya paka, yaani yalibadilika sana na kuwa rangi tofauti. Aliweza kufungua mlango wake kwa nguvu zake za giza. Ulifunguka na nilitoka na kimbia kuelekea chumbani kwangu. Kiukweli nilimwogopa sana Alice kuanzia siku hiyo, kwa maana alikuwa sio binadamu wa kawaida. Nilianza kukaa naye mbali, yani mimi nilianza kujitenga naye. Lakini yeye aliona ni kawaida sana hapo nyumbani, na niliwaza kwamba hivi dada yangu anajua hili swala la kwamba Alice sio mtu wa kawaida, sio mtu mzuri kabisa. Niliwaza kumwambia, lakini nilihofia usalama wangu, kwa maana bibi yule kule tulikoenda alinipa mikakati migumu sana katika kutishia uhai wangu. Vivyo hivyo Alice naye alikuwa akisisitiza kwamba nisimwambie mtu yeyote kuhusiana na mazingira hayo. Nilibaki tu kuwa mpole na kuacha afanye anavyojua. Vituko vilianza pale nyumbani. Alice alianza vituko. Kuna siku alikuwa anatenga chakula akiwa uchi wa mnyama, na mimi tu ndiye nilikuwa namuona na wengine walikuwa hawaoni hali ile. Siku moja ilikuwa ni asubuhi sana. Dada yangu alikuja kuniamsha na kunitaka niende Ubungo kwa ajili ya kukata tiketi ya basi ambapo shemeji alikuwa akitaka kusafiri kuelekea jijini Mwanza. Niliamka na kujiandaa kwa uzuri kwa ajili ya kwenda huko Ubungo. Nilienda kupanda gari na kuelekea Ubungo. Huku nyumbani Alice alibakia peke yake na kazi zilikuwa ni nyingi kidogo, kwa maana maji yalikatika, hivyo ikabidi achote maji kwa jirani yetu. Wakati anachota yale maji, huku nyumbani kulikuwa na kazi ya kuosha vyombo na kudeki. Mimi nilienda nikakata ile tiketi. Nilivyorudi niliona maajabu sana kiukweli, ndugu msikilizaji. Niliingia nyumbani na nikaingia ndani moja kwa moja. Nikamkuta Alice anadeki, nikamsalimia vizuri tu. Nilivyotoka nje nikamkuta anaosha vyombo. Wakati bado nazubaa na kushangaa, nikamwona amebeba ndoo ya maji. Hapo mimi nilichanganyikiwa, kwa maana alikuwa amejigawa mara tatu, na wakati huo wote walikuwa wanafanya kazi bila kipingamizi chochote. Baada ya kuona Alice amejigawa mara tatu, sikuamini macho yangu. Niliamua kurudi ndani na kumkuta bado anadeki bila wasiwasi wowote. Nilimuuliza, mbona uko hivi leo? Aliniangalia kwa jicho ambalo niliogopa. Baada ya muda kidogo niliona anaingia chumbani. Alirudi ameshajiunga sehemu moja. Ndio pale wazo likanijia kwamba itabidi nimwambie dada, kwa maana hii hali sasa inakoelekea ni hatari. Na ukizingatia dada yangu alikuwa ni mjamzito, huenda atakuja hata amuue mtoto wa dada yangu huko. Huyu sio mtu wa kawaida, atakuwa ni jini labda au shetani. Haya mawazo yote nilijisemea moyoni mwangu. Wakati najisemea hivyo, nilisikia sauti ya kicheko ndani na sauti za ajabu. Jaribu useme uone nitakavyokuua. Ulijileta mwenyewe na kulala na mimi. Do! Msikilizaji, ilibakia sasa ni vita ya mimi na Alice kwa muda ule. Nilikimbia nyumba na kwenda kuzurula ili kupunguza mawazo, vinginevyo ningekuwa kichaa mimi. Dada alirudi nyumbani jioni sana, hakuweza kunikuta, lakini kama kawaida alimuuliza kwamba nimeelekea wapi. Alimwambia nilipo, kumbe Alice alikuwa hata hajui. Nilirudi usiku kidogo na kumwambia dada kwamba nataka nirudi nyumbani.
Aliniuliza kwa nini mapema hivyo mdogo wangu? Nikasema kwamba nimemkumbuka tu mama yangu na naona ni bora nikamsaidie kazi, ukizingatia nimeishi na mama yangu muda mrefu kidogo. Dada alinijibu hakuna kuondoka mdogo wangu, wewe kaa hapa. Nilitaka kumwambia ile hali, lakini dada, kuna kitu nataka nikwambie. Mara ghafla nilizibwa mdomo na kuwa kama bubu. Hapo ndipo sikuweza kuongea chochote kwa muda. Kumbe Alice alininyoosha kidole tu mara moja na nikanyamaza, nikafyata mkia. Dada alibaki ananiambia, mdogo wangu niambie, lakini sikuweza kutoa sauti kwa kutamka neno lolote. Usiku huo tulienda kulala, mimi nilielekea chumbani kwangu, nililala hapo na ndipo niliamua kulala na upanga, kama atakuja kunichukua tena nimpige nalo kichwani mimi, kwa maana ilikuwa imeshakuwa shida kwangu, nilikuwa naanza kuishi kwa mateso mimi. Kwa bahati mbaya nilipitiwa na usingizi. Ilivyofika usiku sana nilihisi kama nanyanyuliwa na mtu, lakini sikuweza kuamka usingizini kwa maana usingizi ulikuwa ni mzito sana. Tuliweza kupaa kwa usiku huku Alice akiwa uchi wa mnyama, yani kama alivyozaliwa, na mimi nilikuwa nimevaa tu bukta na vesti nyeupe. Lakini tulifika sehemu tulitua na kuwakuta watu wengine wakubwa kwa watoto wakiwa wamekaa na kula nyama mbichi na kunywa damu. Msikilizaji, yani zile damu zilikuwa zinanywewa tu kama vile unapoenda baa fulani unaagiza pombe au unaagiza kinywaji, ndivyo ambavyo damu zile zilikuwa zinanywewa. Kiukweli nilistaajabu na kuogopa sana. Sikuamini. Niliwekwa katikati na yule bibi alikuja, alinichukua na kunihamisha eneo lile. Usiku ule alinipeleka eneo la hospitali moja kubwa na kushuhudia watoto wanavyozaliwa na kuchukuliwa na watu hao. Kiufupi, mwanamke anapokuwa anajifungua huwa wamesubiria ili kuchukua mtoto yule, lakini kuna baadhi ya kina mama hujifungua huku moto mkali ukiwa umewazunguka. Msikilizaji, tulitembelea wodi nyingi sana siku hiyo. Hapo tulikutana na wachawi wengine wakiwa wanasubiria watoto pia. Bibi yule kwa muda wote hakuweza kuzungumza na mimi, lakini baada ya kumaliza tulipaa na kurudi tulipokuwa. Tuliwakuta wakiwa bado wanakula na kunywa. Kiukweli nilikalishwa tena katikati na kuambiwa kwamba kijana, kijana, unataka kufa? Unataka kufa? Ulitaka umwambie dada yako? Tutamuua. Tunasubiria ajifungue, tumchukue mtoto wetu. Ndio maana Alice hawezi kuondoka kwenye nyumba ile. Alimaliza kuongea na nilikurupuka kutoka usingizini na kumuita dada. Dada, dada. Niliita sana kwa usiku, lakini aliweza kusikia na alikuja chumbani akaniuliza kuna nini. Baada ya muda aliniangalia vizuri, aliona damu kwenye vesti yangu na kuniuliza hizi damu umezitoa wapi? Nilianza kumwambia wakati naendelea kusema, Alice alikuja kimeujiza, dada hakuweza kumuona. Alininyosha mkono, alitoa miale mikali iliyo kama radi. Aliweza kunifunga mdomo ili nisiseme chochote kwa dada. Dada alibaki anashangaa na hakuweza kuelewa kwamba kitu gani ambacho kilikuwa kinanikuta. Na ninamuonyeshea mtu kwamba yule pale, lakini dada alikuwa hawezi kuona kwa sababu alishapigwa kini macho chenye grade ya international. Hapo ndipo alihisi mimi nimekuwa kichaa. Alinichukua na kunipeleka sebuleni. Nilitulia na kurudi kulala tena, lakini sikuweza kupata usingizi. Nilikaa kitandani kama dakika 5 hivi 10. Alice alikuja akiwa katika umbo la kibinadamu sasa. Kiukweli nilimwogopa sana. Niliangalia panga langu liko wapi, cha ajabu alibaki kucheka tu, sikuweza kuliona hapo tena. Alisema, Clifford, nakupenda. Laiti ningelikuwa sikupendi, ningekuwa nimeshakuua muda mrefu sana. Tena siku ile ile ya kwanza.
Alipanda kitandani na kuanza kunichezea, lakini mimi kiukweli sikuweza kuwa na hisia tena kwa sababu mwili wangu ulishajaa hofu na mashaka. Alinishika kichwani, mara ghafla woga wote uliisha na aliniendelea kunichezea chezea tu. Hapo sikuweza tena kukumbuka kitu chochote. Alice alibaki anautumia mwili wangu kwa jinsi ambavyo alitaka. Alijipa raha yeye mwenyewe kutumia mwili wangu, na hata mimi sikuwa na mbwembwe zozote kwa maana nilikuwa sijitambui wala kuwa na hisia yoyote. Baada ya yeye kunishika kichwani, aliutumia vizuri mwili wangu na kunilamba kila sehemu. Yaani kiufupi aliutumia mwili wangu kwa kadri ambavyo alikuwa anahitaji ili kukidhi raha zake za kimwili. Wakati amemaliza kujipa raha zake, alinishika tena kichwani. Hapo niliweza kujitambua na nilibaki nalia tu mwenyewe, kwa nini naendelea kulala na Alice wakati ni mchawi kiasi kile? Lakini alifanya vyote hivyo ili mimi nisijitambue. Niliinuka na kwenda kuoga. Alice aliandaa chai na kuja kuniita. Wakati ananiita niende kunywa chai, nilikataa na kusema kwamba sitaki chai yako, nitapika ya kwangu. Mchawi wewe, sikupendi kama nini. Alice alikasirika sana, macho yake yalibadilika na kuwa kama ya paka. Ghafla niliona meno yanamtoka na kuwa marefu kama vile chui ambaye amekasirishwa. Nilitoka na kukimbia ili kusalimisha maisha yangu. Niliongea maneno makali kwa Alice, maneno ambayo yalimsababisha akasirike. Alichukia kiasi kwamba alianza kuota meno marefu, na hapo nilijua nimekufa, kwa maana nilikuwa sina sehemu ya kukimbilia, milango yote ilikuwa imefungwa na alisimama mlango wa kutokea nje. Sikuweza kuwa na nguvu kabisa kukimbia tena, yani nilibaki na muangalia tu. Baada ya kukaa na kuona kama ananisogelea, nilianza kusogea sogea ili kukwepa asinikamate, kwa maana ya kumzungusha mle sebleni. Nyuma ya TV niliona Biblia, nikaifuata kwa maana muda ule alikuwa ananitisha na hakuwa na nia kunidhuru tu. Nilichukua ile Biblia na kuishika mkononi mwangu bila kusema chochote, lakini nilianza kumuona kama anaogopa hivi. Nikaanza kujipa moyo, nilimsogelea na Biblia ile huku mimi nikiwa sijui kuomba kusema ukweli, ila alinipisha njia na kunipa nafasi ya kutoka. Nilitoka mbio zisizokuwa na vipimo, yani sikuwa na kituo maalum cha kupumzika. Nilienda moja kwa moja mpaka kwa dada yangu alikokuwa anafanyia biashara yake, yani ofisini kwake. Alinishangaa, nilikuwa napumua kwa kasi, kutoka na jasho mwili mzima. Nilitaka kumwelezea, nilimuona Alice amesimama mbele yangu na kuninyosha kidole. Dada alibaki kuduaa, kuna nini mdogo wangu? Aliniuliza. Sikuweza kuongea kwa maana nilikuwa kama bubu baada ya Alice kunifuata kimiujiza. Dada yangu alikuwa hamuoni, lakini mimi ninamuona anavyoninyoshia kidole. Kiukweli nilikuwa bubu kwa mara nyingine tena. Dada yangu alizidi kuchanganyikiwa na watu walianza kunizunguka na kuniuliza kulikoni, lakini mimi sikuongea chochote. Nilibaki kuwanyoshea mkono kuelekezea kuwa Alice yuko pale, lakini walinishika na kuniingiza kwenye gari ya dada yangu na kunirudisha nyumbani. Sasa wakati tupo kwenye gari, Alice aliweza kuingia pia na kukaa karibu na dereva. Mungu wangu, mimi nilimuona na alitaka kusababisha ajali, lakini nilimuomba asifanye hivyo. Alitaka kumtoa dereva kimiujiza, lakini nilimpigia sana fujo Alice. Aliniangalia na kuninyosha kidole ya ishara ya kwamba kunikataza nisiseme chochote kitu. Tulivyokaribia kufika nyumbani, Alice alitoka haraka na kuyeyuka. Baada ya muda tulifika na tulimkuta Alice akiwa anapika chakula. Dada alimuita na kumuuliza kwamba mbona Clifford ametoka huku anakimbia, kuna nini? Alice alijibu bila woga na kusema kwamba nilikuwa niko busy, sikumuona wakati anatoka na nilikuwa napika jikoni. Mdogo wangu, umepatwa na nini eti? Mimi nilitaka kumjibu Alice, lakini alininyoshea kidole tena kwa ishara kwamba nisiseme kitu. Hivyo nilikaa kimya na nilitulia sana, sikuongea chochote.
Usiku ulifika na nilimwomba dada tuombe kabla ya kwenda kupumzika. Dada yangu hakujali, basi mimi niliamua kuchukua Biblia na kwenda nayo chumbani kwangu. Usiku saa 6 dada yangu alipatwa na uchungu wa kujifungua. Aliweza kuniita, nikamtoa ndani na kumuingiza ndani ya gari na kuondoka kuelekea hospitali, lakini sikuweza kusahau Biblia yangu. Nilichukua na kuiweka pembeni yangu. Niliendesha gari na kuelekea hospitali. Tulifika na nesi walimchukua na kumuingiza ndani. Kiukweli nilikuwa bize na kusahau ile Biblia ndani ya gari. Tulifika mlangoni, nilimwona Alice alikuwa ameshika mtoto mdogo na yule bibi. Nilimuona kabisa kwa macho yangu mawili wamemzunguka dada yangu. Kiukweli msikilizaji, nililia sana na kumuomba Alice asifanye anachotaka kufanya, kwa maana ni dhahiri kabisa alikuwa anataka kumuua mama wa mtoto yule ambaye ni dada yangu ili wamchukue mtoto. Nilimpigia magoti sana yule bibi na Alice kiasi kwamba hospitali waliniona kama nimechizika. Daktari alitoka ndani na kuniita kwamba wewe ndio ndugu wa huyu mama? Nikasema ndio. Kuzaa kwa kawaida haitowezekana, inabidi afanyiwe operation. Mama yangu we, dokta kweli? Ndio, ndivyo ambavyo na kuwasilisha hii taarifa ili ukae ukijua. Nilitoka nje na kumpigia shemeji simu kuwa dada hali yake sio nzuri na daktari amesema kujifungua kwa njia ya kawaida haitowezekana, hivyo itabidi afanyiwe operation. Shemeji aliomba ruhusa na kesho yake alianza safari ya kuja nyumbani. Alifika na kuja moja kwa moja hospitali. Alikubali na dada yangu alienda kufanyiwa operation na nilichukua gari na kurudi nyumbani. Kule nyumbani nilimkuta Alice. Nilimpigia magoti na kusema kwamba naomba unitese mimi na sio dada yangu. Dada yangu hana kosa, mwenye makosa ni mimi. Na kuomba Alice, mwachie dada yangu ajifungue salama tafadhali. Tafadhali Alice, fanya yote, mwachie dada yangu ajifungue. Kumbuka ule ndio uzao wake wa kwanza, amehangaika sana. Na kuomba Alice, tafadhali. Kiukweli msikilizaji, nililia na kumhangaikia Alice, kumnyenyekea Alice, lakini baada ya muda kidogo alikubali na kunipa sharti moja tu kwamba namwachia dada yako ajifungue, lakini leo utalala na mimi. Sikuwa na jeans na nilikubali ili kuokoa maisha dada yangu na mtoto. Baada ya dakika kadhaa shemeji alinipigia simu na kusema kwamba dada yako amejifungua mtoto wa kike bila operation, japo walikuwa wamejiandaa kuanza kumfanyia operation. Kwa muda huo dada yangu hakuweza kuruhusiwa kuja nyumbani na nilibakia mimi na Alice, kwa maana shemeji ilibidi achukue chumba katika nyumba ya wageni kwa ajili ya kukaa karibu na mgonjwa, kwa sababu pale hospitali au wodini walikuwa hawaruhusiwi kukaa watu. Basi usiku ulifika, Alice alienda kulala kwake na mimi kwangu. Baada ya muda aliniita na kwenda chumbani kwake. Niliingia na kumkuta Alice amegeuka kuwa nyoka. Kiukweli niliingia chumbani kwa Alice kwa maana nilimwahidi amsaidie dada yangu asimuue, na ahadi ambayo niliahidiana naye ni kwamba nitaenda kulala naye kama alivyonipa sharti lake. Lakini sasa kuingia chumbani mle ni nyoka ndio amejikunja kitandani. Msikilizaji, nifanyaje? Kiukweli nilipiga kelele usiku ule, kelele nyingi sana, na kuanguka chini kisha kupoteza fahamu. Baada ya siku 3 nikiwa hospitali, dada yangu alikuwa amesharuhusiwa, yupo nyumbani. Lakini baada ya kupata ufahamu pia sikuweza kutulia kwa sababu nilikuwa kama nimechanganyikiwa, kwa maana sikutaka kumwamini binadamu yeyote. Nilihisi wote wako kama Alice, lakini kwa muda huo nilikuwa siwezi kuongea, badala yake nilikuwa bubu tu. Dada yangu alilia sana kwa maana walishindwa kujua naumwa nini.
Na walikuwa wakipima ugonjwa kwamba labda nitakuwa nasumbuliwa na msongo wa mawazo au labda kitu gani kilinichanganya, lakini majibu yalikuwa natoka ya kwamba nilikuwa sawa kabisa, sisumbuliwi na kitu chochote. Hapo ndipo walizidi kuchanganyikiwa. Kwa muda ule Alice alikuwa anakuja hospitali akiwa na mtoto wake mkononi pamoja na yule bibi. Cha ajabu alianza kulia na kumuomba bibi yule aweze kunitoa kwenye hali ya ububu. Bibi alimsikiliza na kunitoa ububu. Hapo hapo nilianza kuongea na Alice alikaa kitandani kwangu na kusema anajutia kuwa vile, kwa maana alikuwa hataki kuishi maisha yale kwa sababu alilazimishwa na baba yake mzazi. Sikuweza kumjibu kwa muda, japo pale walikuwa hawamuoni, ila mimi nilimwangalia tu, na alianza kuniomba msamaha ya kwamba nimsamehe, na mimi sikutaka kabisa. Yule bibi alimpiga kibao cha shavuni, alidondoka chini, yani ile kibao cha nguvu, yani pa. Sikuweza kumuinua na bibi aliondoka zake. Baada ya dakika kadhaa Alice aliinuka na kuondoka nyumbani, yani kurudi nyumbani. Mimi pia upande wangu nilimuomba daktari aniruhusu na kurudi nyumbani. Wakati niko njiani, mama yangu alinipigia simu na kuniambia kwamba mwanangu, matokeo ya kidato cha sita yametoka na umefaulu, hivyo inakupasa urudi nyumbani kwa sasa kwa ajili ya kujiandaa na chuo. Nilishangilia na nilikuwa na furaha kubwa. Kiukweli nilifika nyumbani kwa dada na kuwapa habari hiyo, wote walifurahi, na Alice alikuja kunikumbatia na bila kumwogopa dada. Na Alice alinong'oneza sikioni ya kwamba nakupenda, nakupenda sana. Tuoane Clifford, tafadhali tuoane. Hivyo ndivyo ambavyo alisema. Nilishtukia tu kidogo nimesema ushindwe. Alice alianguka chini na kuanza kujigaragaza. Dada na shemeji walikuwa hawaelewi kinachoendelea. Mimi nilikaa pembeni tu. Baada ya dakika kadhaa aliinuka na kwenda chumbani kwake. Alilia sana. Dada yangu alienda chumbani kwake na kumuuliza kulikoni, nini ambacho kinaendelea. Kwa vile Alice aliendelea kulia, ina maana hakujibu chochote, alibaki kuduaa. Usiku uliingia na chakula kiliandaliwa. Wakati tumekaa tunataka kula, Alice alikaa karibu yangu na aliniomba nimpakulie chakula. Wakati napakua, dada alisema, siku hizi mnapakulia na chakula. Angalieni, oho. Shemeji naye alidakia na kusema, kwani tatizo liko wapi? Wakipendana poa tu, ndoa itafungwa. Kilikuwa ni kicheko cha kawaida cha watu wote pale mezani, kikiashiria kwamba tulikuwa tukifurahia ule wakati wa kupata chakula. Tulianza kula kwa muda huo na sikuweza kuhisi chochote kwenye chakula, lakini kadri nilivyoendelea kula nilikuwa nahisi ladha tofauti ya chakula mdomoni mwangu. Kiukweli nilishindwa kula, lakini watu wote waliendelea kula chakula kasoro mimi tu. Niliwaza kulikoni? Sasa wakati nawaza, Alice alinikanyaga mguuni kwangu na kusema kwamba Clifford, kula au hujapenda chakula changu leo? Nilisema nimekipenda, lakini nimewahi kushiba. Nilijinamia na kutaka kuondoka, lakini Alice alinikanyaga tena hapo, na niliona sahani mbili tofauti yenye vyakula tofauti kabisa. Moja ilikuwa na nyama mbichi na glasi yangu ilikuwa imejaa damu. Nikajua moja kwa moja kwamba kumbe wakati wote nilikuwa nakula vyakula vya aina ile. Niliinuka na kuondoka kulala. Nilifika mle chumbani na kwenda kuoga haraka haraka. Nilivyorudi chumbani kwangu nilikutana na mtu amevalia nguo nyeupe zinang'aa kama nini, lakini alikuwa haonekani machoni. Ndicho kitu ambacho kiliendelea kunichanganya zaidi. Sikuweza kumjua ni nani. Alichokisema ni neno moja tu kwamba tunakuhitaji kuzimu, tunataka tukukabidhi mali zako. Msikilizaji, hapo aliondoka, nilibaki na shangaa nisijue cha kufanya. Baada ya muda kidogo, Alice aliingia chumbani kwangu na kunishika bega. Kiukweli sikuweza kumsemesha, ila yeye alisema ya kwamba Clifford, umependwa sana kwetu.
Hivyo unahitajika kukabidhiwa utajiri, na safari itaanza leo kwenda kuzimu. Na Alice aliendelea kusisitiza kwamba mimi sio binadamu wa kawaida, nimekupenda, nakupenda na napenda tuishi wote. Alisema aliyekuja kukwambia amevalia nguo nyeupe ni baba yake. Pale pale Alice alitoweka na sikuweza kushituka, kwa maana nilikuwa nimeshatishwa vya kutosha kabisa, ni ile hali nilichukulia kwangu liwalo na liwe. Basi mimi nilijiandaa kulala na nikajitupia kitandani pale. Nilikaa kwa muda ule nikiwa nawaza maneno ya Alice na yule mtu mweupe kabla usingizi haujanipitia. Lakini ghafla Alice aliingia chumbani kwangu kwa kupitia kwenye kona ya chumba changu. Alikuja kukaa kitandani na kunishika mkono, kisha alianza kusema kwamba twende kwa wazazi wake ili nikakabidhiwe mali zangu. Pale Alice alisema nifumbe macho, na baada ya kufumba macho ghafla ulivuma upepo chumbani kwangu na akaniambia kwamba hatupitii mlangoni bali tunapitia ukutani. Ukuta ulijigawa mara mbili, tulipita na kuanza safari nyingine. Baada ya muda kidogo tulifika baharini, na hapo aliniambia nifumbue macho. Nilifumbua na kujikuta kweli tupo baharini. Nilishangaa sana wakati na zubaa alitoka msichana mwingine wa Kiarabu, alitoka msichana mwingine ambaye asili yake alikuwa ni mwanadada wa Kiarabu. Alianza kunivuta mkono na kunipeleka chini ya maji. Tulivyofika baharini, mimi na Alice, alikuja mwanamke wa Kiarabu. Kwa muda ule niliona mlango unafunguliwa. Kiukweli ilikuwa ni barabara nzuri sana. Tulizama ndani ya maji, na ndani ya maji humo kulikuwepo na nyumba nzuri ina kila kitu ndani. Tuliingia na nilikalishwa kwenye kiti na kusubiria nilichoitiwa. Wakati nimekaa pale, alikatiza msichana mmoja sebuleni na kunisalimia kidogo. Nilimwangalia lakini sikuweza kujua anaelekea wapi. Nilijiona niko peke yangu mle ndani. Nilisimama na kuchungulia dirishani na niliona maji tu. Maji hayo yalikuwa yametuzunguka, yameizunguka nyumba nzima. Aise, niliogopa na kushangaa sana. Alikuja yule bibi akiwa ameshika fimbo ya kung'aa sana, inatoa miale ya kuumiza macho. Alikaa kwenye kiti chake na kuanza kunielekeza. Wakati nimekaa, Alice alikuja na yeye, lakini utofauti niliouona kwa Alice siku hiyo ni kwamba miguu yake ilikuwa ni kama inakwatu hivi. Yaani sikuweza kushituka. Nilitulia na alikuja kukaa karibu yangu. Bibi alianza kusema sasa ni muda wa Clifford kuhama ulimwenguni na kuja kuishi na sisi huku chini ya bahari. Mkeo ndio huyo hapo, na duniani una mali nyingi sana, ukikubali zitakuwa zako kuanzia sasa na kuendelea. Utaishi na mkeo na pia utakuwa unakuja kutembelea kila usiku ukiwa na mkeo Alice. Bibi yule aliniinua pale na kunipeleka chumba kimoja. Alikifungua na niliambiwa nikae. Alimuita binti yule aliyekatiza sebuleni. Nilipofika alikuja na kusema, nimekuita hapa umtambue huyu, nisipokuwepo yeye ndiye atakuwa anaruhusiwa kuingia chumba hiki cha siri. Kwa muda ule sikuona kitu chochote ndani ya kile chumba zaidi ya viti tulivyokuwa tumekalia mimi na yule bibi kizee. Alivyonyoosha fimbo yake, na nilikuwa naona kinachoendelea nyumbani ni kipi kwa usiku ule. Nyumba nzima na kona za nyumba niliziona. Na hapo ndipo tulimaliza. Alinyoosha tena upande mwingine, niliona pesa nyingi sana, yaani pesa ya mataifa yote ilipatikana. Na alinyoosha upande mwingine, zilitokea nyumba za kifahari nzuri mno, zina kila kitu ndani, kila samani unayejua wewe ilikuwemo humo ndani. Na alisema kwamba Clifford, utakuwa mmiliki wa mali hizi zote na kuishi na mtoto wangu. Niliwaza sana kwa maana nilikuwa siongei chochote zaidi ya kuelekezwa vitu mle ndani na yule bibi. Kisha yule bibi alimaliza na kunionyesha mali zile. Alianza kunizungusha sehemu za starehe mle ndani.
Kiukweli kumbi zilikuwa zimepambwa, zina kila aina kinywaji, wanawake, vyote vilikuwemo, kiasi ya kwamba kwa duniani ni sehemu chache sana au sehemu ambayo ilionekana kama kijiji huko duniani. Tulikaa pale na watu walianza kutumbuiza. Cha ajabu waliimba nyimbo za matusi na nilikuwa sioni sura zao wale wanaoimba, na ni dhahiri kabisa walikuwa kama wanyama, yani kama walivyozaliwa. Baada ya kumaliza kuimba, chakula kililetwa na kuwekwa mbele yetu. Chakula kile nilikuwa sijui ni chakula cha aina gani. Nilikiangalia kwamba hiki kilikuwa ni chakula cha aina gani. Nilikataa kata kata kula. Alice alikuja kunilisha, lakini nilikataa na alianza kuchukia, kwa maana ilikuwa ni mbele ya watu wake ambao walikuwa wakimwamini sana kama bibi harusi mtarajiwa. Bibi yule aliniangalia na kuniangazia miale yake kutoka machoni mwake, lakini sikujua ujasiri wa kubishana naye ulitoka wapi, kwa maana sikuweza kupanua mdomo. Mdomo ulifungwa kabisa. Hapo Alice alianza kulia huku nikiwa sina hata dalili ya kula chakula kile. Baada ya kugoma kula, bibi alimwambia Alice anirudishe duniani na kusema, mrudishe, siku nyingine atakuja tu mwenyewe. Alice alinivuta mkono kwa hasira na kuanza kutoka kule chini. Baada ya dakika kadhaa tulifika nchi kavu na kuelekea nyumbani. Kiukweli ilikuwa imeshakuwa ni saa 11 asubuhi, yani alfajiri. Tulifika na Alice alinirudisha pale pale kitandani kwangu. Nilivyoamka asubuhi nilijihisi nimechoka sana na mdomo ulikuwa na damu. Niliwaza hizi damu zimetokea wapi? Mara ghafla Alice alikuja na kuniambia kwamba usiku umenikera sana, umekataa kula chakula kwetu, kumbe unipendi, na ninakuahidi hivi, ukikataa tena wakati mwingine nitamuua dada yako na mtoto wake pia. Hapo niliwaza na kujisemea, nilijua Alice ni mchawi, kumbe Alice alikuwa ni jini. Hapa kazi ninayo, kwa maana kujitoa kwake ilikuwa ni ngumu sana, na niliwaza kumwambia dada siku hiyo. Nilienda na kumuita dada yangu. Alivyokuja nilitaka kumweleza matukio yote kuwa Alice sio binadamu wa kawaida. Ghafla yule bibi kwa mara nyingine tena alitokea na kuninyosha kidole. Hapo hapo Alice alikuja pia na kukaa sebuleni huku akiniangalia kwa jicho kali sana. Kiukweli nilishikwa na kigugumizi cha kuongea, kwa maana Alice yuko sebuleni hataki kutoka na bibi yuko pembeni yangu huku akiwa amesimama. Niliamua kukaa kimya tu. Sasa dada yangu hakuelewa kitu gani ambacho nilikuwa nimemuitia. Niliinuka na kuelekea chumbani kwangu. Nilipofungua mlango nilikuta hela zimefungwa vizuri zikiwa kitandani kwangu. Yaani msikilizaji, ninapokuambia hela ni manoti kweli kweli. Zilikuwa ni dola za kutisha, pesa mingi sana. Basi sikuweza kuwaza kwamba nifanye nini. Nilizikusanya na kuziweka kwenye begi langu haraka haraka. Wakati namalizia kuweka, Alice alinifuata chumbani kwangu na kunishika bega na alisema kwamba unaenda kuwa tajiri sasa, kwa maana mama yangu anakupenda na ukitaka kitu chochote muombe atakupatia. Nilimwangalia na kusema utajiri wangu utakuwa wa halali na wa haki, sio kama huu wa kupewa. Alice alitoka pale na kwenda kuendelea na kazi zake. Nilibaki nimekaa kitandani kwa muda huo. Neema ambaye ni mpenzi wangu wa zamani kipindi niko shule alinipigia simu na kunisalimia. Sasa wakati naendelea kuongea na simu, Alice aliingia chumbani kwangu huku akipitia ukutani. Alinyoosha mkono na kunipora simu huku akisema, sitaki uwe na mwanamke mwingine, sitaki. Alitoka na kwenda kuendelea na kazi zake. Muda wa usiku chakula kiliiva, niliitwa, lakini nilikuwa sina hamu ya kula tena chakula, hivyo sikuweza kwenda kula, na Alice pia aliahirisha kula.
Niliendelea kulala. Usiku wa manane ulivyofika, niliweza kushtuka kutoka usingizini. Nilianza kusikia sauti za watoto tena chumbani kwa Alice, na alikuwa akiongea. Basi mimi niliamua kuamka na kunyata taratibu kwa ajili ya kwenda kuchungulia kwamba kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilivyofika mlangoni, nilifanikiwa kuchungulia na niliona nyoka mkubwa sana. Yule nyoka yupo kitandani, msikilizaji, tena kitandani kwake. Nilianza kutetemeka na kuanza kutoka pale. Wakati natoka, dada yangu aliniona. Dada aliniuliza, umetoka kufanya nini chumbani kwa Alice? Kiukweli sikuweza kuongea kitu. Nilimvuta mkono na kumpeleka achungulie, ashuhudie mwenyewe tukio kwa macho yake, tukio likiwa mbashara kabisa. Alifanikiwa kuangalia, alikuta nyoka mkubwa sana. Alishangaa sana kwa maana alikuwa hajui chochote kinachoendelea mle ndani. Alitoka pale huku haamini alichokiona kwa Alice. Alijisemea tu kwamba itabidi kesho nimrudishe kwao. Nilifungua mlango na kuingia chumbani kwangu, lakini cha kushangaza nilimkuta yule bibi chumbani kwangu na alikuwa ameloa damu kwenye nguo zake. Hapo nilifikiria na kuwaza kwamba nimuombe Mungu. Kiukweli nilipiga magoti na kuanza kumuomba Mungu aniepushe dhidi ya madhila yale. Niliomba, na wakati nikiwa katika maombi, japo nilikuwa sijui kuomba, lakini siku hiyo niliweza kuomba ise. Niliomba kwa imani yote. Yule bibi aliniangalia kwa jicho kali sana, na mimi sikuweza kumwogopa. Mwishowe aliondoka bila kunidhuru. Hapo niliinuka na kuondoka kwenda kitandani. Nilikuwa hata sijamaliza dakika mbili, Alice aliingia na alinyoshia mkono wake. Ilitoka miale ndani ya mkono wake. Alinilegeza sana na sikuweza kuwa hata na nguvu za kuinuka, na alinisababishia ububu, na kuanzia hapo sikuongea tena. Mwili ulilegea sana na sikuwa na uwezo kuongea chochote. Kwa usiku huo nilionja joto la jiwe, kwa maana nilikuwa nahisi mwili wangu unachomwa moto. Baada ya muda Alice alikuja tena na kusema, hiyo ni adhabu ndogo sana, inayokuja utajuta kunifahamu wewe. Asubuhi ilifika ikiwa bado niko vile vile, na dada yangu aliniita kwa ajili ya kunipa maagizo. Aliniita sana na nilimsikia, lakini sikuweza kuitika mimi. Aliamua kuingia chumbani kwangu na kunikuta nimelala nikiwa nimelegea na siongei chochote. Alianza kujiuliza, mdogo wangu, kulikoni? Kwa nini umekuwa hivi? Lakini alitaka kumuita daktari wake, lakini nilitikisa kichwa kwa ishara kumkatalia kabisa. Aliamua kutoka nje kwa ajili ya kutafuta msaada zaidi kwa majirani. Wakati ametoka nje, Alice alikuja chumbani kwangu na kusema, na kurudisha kwenye hali yako ya kawaida. Ole wako uongee chochote leo, nitakuua wewe. Alininyoshia tena mkono na nilipata nguvu na kuinuka kitandani. Nilienda kukaa sebuleni. Dada aliporudi alinikuta nimekaa sebuleni pale, alibaki akishangaa. Baada ya dada yangu kuingia na kunikuta nimeshaamka, alishangaa sana. Alianza kuniuliza, lakini sikutaka ajue, kwa maana ningesema tu ningehatarisha maisha yake na mtoto wake, lakini pia ningehatarisha maisha yangu. Aliniuliza sana dada kwamba ilikuwaje, lakini sikusema. Kwa upande wake alianza kumuogopa Alice kuanzia siku hiyo, kwa maana usiku ule alishuhudia nyoka mkubwa kitandani kwake. Hapo alianza kuanza kumrudisha nyumbani kwao. Niliendelea kukaa naye pale sebuleni na Alice aliivisha chai. Mimi nilikataa chakula chake. Niliinuka na kwenda kula mgahawani kama kawaida. Nilifika pale mgahawani nikaagiza chapati 3 na chai ya maziwa. Nililetewa chapati na kikombe cha chai. Sasa nilivyoanza kumimina, badala ya kutoka maziwa zilitoka damu nyingi sana ndani ya ile chupa. Nilishangaa sana na nilivyoziangalia chapati nikaona funza wamezagaa katika ile sahani. Kiukweli nilijinamia na kuanza kulikoni.
Nilivyoinuka nilimwona Alice mbele yangu akiwa amekaa katulia kama maji mtungini. Nilichoka sana na moyo wangu tayari ulikuwa umeanza kwenda mbio. Aliniangalia sana Alice, akasema, utakapokuwa popote pale na mimi nitakuwepo. Umezila kula chakula changu, sasa unataka kuongeza matatizo, si ndio? Kwa muda wote ule mama mwenye mgahawa alikuwa akiniangalia, aliniona nilivyokuwa nikipumua kwa nguvu. Aliniangalia na kutazama mazingira ambayo nilikuwa nao kwamba kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha mimi kuwa katika hali ile. Lakini yeye alikuwa haoni. Aliamua kuja kunishtua kidogo. We kijana, kulikoni? Nilishtuka, nimeropoka. Alice, Alice. He, ndio nani? Aliuliza yule mama. Au umeachwa ndio maana vijana nyie mna mambo mengi kweli. Mnapendana leo, kesho tayari. Nikasema hapana, hapana mama, ni story ndefu. Unavyoniona hapa mimi nimetoka nyumbani, kuna tatizo kubwa sana. Tatizo gani mwanangu? Nilitaka nianze kuongea, nilisikia kibao cha shavuni, aliyenipiga sikumuona. Nilitoka na kimbia hadi nyumbani na sikumlipa yule mama hela yake. Niliingia ndani na kumkuta dada amekaa sebuleni. Nilipitiliza hadi chumbani kwangu na kukaa kitandani. Dada alinifuata na kuniuliza, kulikoni mdogo wangu? Nikasema, Alice, dada ataniua mimi. Alice, Alice atakuua? Mbona sikuelewi? Utanielewa dada. Alice, sio. Sikumalizia kuongea, nguvu zikaisha, damu zikaanza kuchuruzika kutoka puani, kwa maana nilikimbia sana siku hiyo. Nililala kitandani. Hapo dada hakuwa mpole tena. Ilianza vita kati ya Alice na dada yangu. Dada yangu alimuita na kumuuliza kulikoni, mbona Clifford yuko hivi na chanzo ni wewe? Naomba uongee, vinginevyo leo utajua mimi ni nani. Ongea. Unamtakia nini mdogo wangu? Waliendelea kubishana pale na zikawa fujo. Majirani walijikusanya na kushuhudia tukio lile. Mimi nikiwa kitandani nilikuwa siwezi kuongea tena, ila kusikia na sikia kinachoendelea. Dada yangu alimvuta Alice na kumpigiza ukutani. Hapo aliamsha mashetani yote ya Alice na alianza kubadilika na kutokuwa umbo maalum, mara nyoka, mara mtoto, mara simba, yaani hakuwa na umbo maalum la kueleweka. Hakika zilikuwa ni fujo na stori nyingine pale mtaani. Dada yangu aliamua kumpigia simu shemeji yangu na alikuja akiwa na rafiki yake. Alishangaa sana kukuta hali ile pale nyumbani. Wakati fujo zile zikiendelea, alipita mzee mmoja alikuwa anaendesha baiskeli. Alifika pale na kuuliza kuna nini hapa? Majirani wachache walianza kumwambia yule mzee kuwa HouseGirl wa dada ni mchawi na anaonekana kama jini. Alitaka kumdhuru kijana yule aliyeletwa pale sebuleni. Mzee yule anaitwa Mzee Meshak aliingia ndani moja kwa moja na kunikuta mimi damu zikiwa zinatoka. Shemeji alitaka kunipeleka hospitali, lakini mzee yule, Mzee Meshak, alikataa. Aliinuka pale na kutoka nje kufungua mzigo wake. Alivyorudi, alirudi na Biblia mkononi na kusema, kama kweli huyu kijana anateswa na HouseGirl, kuanzia leo uchawi na mashetani yote yatatoka humu ndani. Aliongea hivyo huku Alice akiwa ana hasira sana. Macho yake yalikuwa yamebadilika na kuwa kama ya paka, kwa sababu yalikuwa ni meusi. Yalikuwa ni macho ambayo hata ingelikuwa ni usiku ungemulika na tochi, macho ambayo yalikuwa yanatoa ishara ya kurudisha mwanga. Macho yalitisha Alice. Hapo Mzee Meshaki alianza kuomba. Aliomba sana mzee yule, hakika alikuwa anajua kuomba. Alizidi kuomba sana. Ndani ya nusu saa Alice alilegea na kuanguka chini kwa utulivu. Wakati ameanguka chini, Mzee alimfuata pale alipokuwa amelala Alice na alimshika kichwa, na kwa muda ule niliweza kumuona bibi kizee yule akiwa amesimama mbali na muombaji yule huku akirusha miale yake. Bahati nzuri mzee aliyekuwa akiomba alikuwa ameshikilia Biblia, hivyo ile miale haikuwa ikimfikia mzee yule, yani mzee Meshak. Alice alivyoanguka chini alianza kumpiga fujo sana. Kila mtu alishangaa sana, na bibi yule alizidiwa na kuondoka zake. Alimwacha Alice akiwa ameshikiliwa akipiga fujo sana. Baada ya lisali moja kupita, yule mzee Meshak akazidi kuomba. Alice alizidi kulegea na kuanza kuongea kwa kuomba msamaha. Hapo aliongea vyote alivyokuwa akifanya tangu utotoni na kwa nini alifikia hatua ile ya kufanya vile. Na aliendelea kusema kwamba aliyesababisha yeye kuwa vile kupandikizwa yale majini mwilini mwake. Alice alilegea sana na nguvu kumuishia baada ya kuombewa na mzee Meshak, ambapo alianza kumuuliza kwa nini unaisumbua familia hii? Nani alikutuma uje kuisumbua familia hii? Alice alianza kuelezea mkasa wote, kwa nini huwa anakuwa katika hali ile na kwa nini huwa hali chakula kingi. Alianza kutoa historia baba yake, kumbe aliweza kumkabidhi masuala ya uchawi. Kipindi ndiyo yuko darasa la 5 tu, alikuwa anaua vijana wa kiume umri kuanzia miaka 15 hadi 25. Na pia alikuwa akisema kwamba huwa anaua watoto wadogo wa kike ambao ndio wamezaliwa. Hivyo alikuwa amelenga zaidi kumuua mtoto wa dada yangu na mimi pia. Ila katika maelezo yake alikuwa akisita kuniua kwa sababu familia yake ilipenda niwe mume wake na walitaka nikabidhiwe kila kitu, hasa katika masuala ya utajiri. Kwa maana alisema baada ya kukabidhiwa uchawi alizidi kuwa maarufu kwa kazi yake. Hivyo kila sehemu alikuwa anaenda, kiasi ya kwamba ilifika hatua akawa na uwezo wa kuzama chini ya bahari kwenda kuongea na mawakala. Na yule bibi ndiyo aliyempeleka na yeye chini ya bahari kwa ajili ya kuwa na nguvu kubwa sana na kuitawala dunia kiuchawi na awe na asili ya jini. Hivyo alizidi kuelezea jinsi chakula alichokuwa akikipika na kukileta mezani na kusema alikuwa hapiki yeye. Wakati mwingine aliwatumia ndugu zake kuweza kumsaidia kupika, lakini walikuwa wanapika wakiwa uchi na kupanga chakula walipanga wakiwa uchi pia, huku wakiwa hawafahamu lolote. Juisi ambayo tulikuwa tukiitumia muda mwingine, alikuwa anatengeneza juisi ya damu iliyochanganywa na mikojo. Hakika alielezea vitu vingi sana siku hiyo. Watu walistaajabu, watu walisikitika. Mzee Meshak alimuuliza, unataka nini ndani ya nyumba hii? Alice alisema, namtaka huyu mtoto na huyu kaka, maana ndio ilikuwa lengo langu niwapate. Ila huyu mtoto namtaka akiwa amekufa na huyu kaka namtaka akiwa hai, yani kama mume wangu. Mzee Meshak alikemea mara moja. Alice alizimia na kupoteza fahamu. Siku hiyo walimnyanyua na kumpeleka chumbani kwa ajili ya kupumzisha. Mzee Meshak hakutaka kumwacha, alimfuata huko huko na kuzidi kumwombea, yani ni fire, fire juu ya fire. Wakati akimwombea, dada yangu alianza kulia, kwa maana tulikuwa tunalishwa uchafu na chakula cha ajabu sana, kiasi ya kwamba alisema akipata fahamu tu kesho anampeleka kwao na hakuna cha kumsamehe tena. Alice kule chumbani alizidi kuombewa na yule mzee bila kukata tamaa. Baada ya nusu saa Alice alishtuka na kushangaa sehemu alipolazwa. Alitaka kuongea lakini alikuwa bubu. Kwa muda ule hakuweza kuongea wala kusikia chochote. Mzee Meshak alimwamuru alale ili azidi kumwombea tena na tena. Baada ya kama masaa 6 anamwombea tu, miale ilianza kutoka machoni na vidoleni kwa Alice na sauti za miungurumo ya ajabu ilianza kusikika. Sauti ya kukiri makosa zilisikika mle ndani. Kila mmoja alishangaa.
Na Alice alianza kuinuka na kutaka kukimbia, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Alimtishia mzee Meshaki kuwa atamuua, lakini hakuogopa. Alizidi kuomba na sauti zile zilizidi kusikika kama mwangwi chumbani mle. Aise, nilishangaa sana kwa maana nilikuwa nimezoea kuona kwenye movie tu yale mambo. Lakini baada ya ukimya mle chumbani, mzee Meshaki alitoka kule chumbani na kuja sebuleni huku jasho likiwa linamtoka. Mimi na dada pamoja na shemeji yangu tulibaki kushangaa tusijue cha kufanya. Hapo ndipo mzee Meshaki alituruhusu na kwenda kumuona Alice. Kiukweli nilikuwa wa kwanza kuingia chumbani na nilimkuta amelala kitandani huku hawezi kuongea chochote. Alikuwa bubu. Kusema ukweli hata kusikia alikuwa hasikii. Nilimtikisa, alinitazama na kunionyesha ishara kutaka maji ya kunywa. Nilimwelewa. Nilienda kumchotea maji na kumletea. Alikunywa maji, tena maji mengi sana. Muda huo huo alionyesha ishara kuhisi njaa na alitaka chakula. Nilitoka na kwenda kumletea wali, yani ubwabwa kwa lugha rahisi ambayo mtakuwa hamnielewi ndugu msikilizaji. Alikula kiasi kwamba kila mmoja alimshangaa. Yani alikuwa hajawahi kula chakula kingi kama kile. Alikula chakula kingi tangu alipokuja pale kwa dada yangu. Alice alibaki kulia kila alipokuwa akinitazama machoni. Alitamani kuongea kitu lakini sauti yake ilikuwa haitoki. Alilia sana. Baada ya kuombewa na kutulia, aliomba nafasi ya kupumzika. Tulitoka wote chumbani na kumwacha huko yeye mwenyewe, na mzee Meshaki alisema tumwache, muda wa kuongea ukifika ataongea kila kitu, kwa maana amesharudi kwenye hali yake kawaida ya ubinadamu, wala tusio na shaka ya kumwogopa. Siku hiyo ilibidi mimi kushika usukani pale nyumbani. Nilifanya shughuli zangu zote za pale nyumbani. Niliweza kuandaa chakula cha mchana, nikampakulia Alice chakula chake na kumpelekea chumbani kwake. Nilimwamsha, aliamka na kukaa kitandani. Nilimnawisha, lakini kila alipokuwa akiniangalia alikuwa analia sana hadi nikaanza kuogopa tena. Nilionyesha uoga kidogo, lakini alitikisa kichwa kuonesha kwamba nisimuogope. Nilitoka chumbani kwake, nilienda kukaa sebuleni na kuanza kula chakula changu. Wakati naendelea kula, Alice alitoa sauti na kuanza kuniita, Clifford, Clifford. Niliitika na kukimbia kufungua mlango wake. Niliingia na nilipomwangalia, kitu cha kwanza aliniambia kwamba nisimwogope, yeye ni binadamu kama mimi. Na mimi nilimjibu, hata sikuogopi Alice, ndio maana nilikuwa na wewe muda wote. Kwa nini nikuogope leo? Aliniomba nikamletee maji ya kunywa. Nilienda na kumletea maji yale pale chumbani kwake. Aliniangalia sana kipindi ambacho nimesimama na kuniuliza kwamba unafanya nini huko sebleni? Nikamjibu niko nakula. Sawa, wengine wako wapi? Nikamjibu wako chumbani kwao. Wanajadili kunifukuza au? Nikamjibu hapana, wana mambo yao tu. Hata usijali, huwezi kufukuzwa, wewe ni familia yetu. Aliinama na kuanza kujutia hali ile aliyokuwa nayo. Alianza kuongea baadhi ya maneno ya kumlaumu baba yake mzazi. Nilimnyamazisha sana hadi chakula changu kilipoa siku hiyo huko sebuleni. Baada ya muda kidogo, dada yangu aliniita na kuniuliza kwamba Alice ameanza kuongea. Nikamjibu ndio. Sasa mwambie apumzike na usingizi ukiisha aje sebuleni, maana nitakuwa na maongezi naye, itabidi wote muwepo. Nikasema sawa dada. Hapo dada yangu aliondoka zake na kutuacha wawili nyumbani, lakini Alice alilia sana na kujutia hali ile aliyokuwa nayo. Nilikaa naye karibu sana kwa maana nilihisi atajiua, na nilimwomba azidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Nilitaka kutoka nje, lakini alinishika mkono na kusema kwamba anataka kukaa na mimi. Mimi nikasema kwamba hapana, ngoja nikafanye kazi huko nje au twende wote. Kumwambia vile alikataa.
Niliamua kuondoka nje na kufanya shughuli zangu. Baada ya hapo Alice alikuja na kukaa karibu yangu na kuanza kuniongelesha. Clifford, naomba usiniogope tena. Mimi ni binadamu kama wewe. Ile hali yangu imeshanitoka, kwa maana kipindi kile nilikuwa nawaza kukuua, lakini mara nilitokea kukupenda. Nilikuwa nawaza muda wote kufanya vitu vya ajabu na vibaya kabisa, lakini sasa hivi najiona niko sawa, Clifford. Oh, usijali Alice, mimi ni binadamu, siwezi kukuogopa. Usilie, tutazidi kukupenda. Sawa. Ila nilianza kumuuliza maswali kadha wa kadha, alinijibu vizuri sana. Nikamwambia, hivi Alice, hiyo hali ilianzaje hadi kufikia hatua hiyo ya kuwa hivyo? Kwa maana ulikuwa unatisha sana, ulikuwa unanichukia na kunipeleka sehemu mbaya, mara baharini, mara tulikuwa tunapaa. Kwa nini lakini? Kwa nini ulikuwa unatufanyia vile? Alianza kunijibu na kusema, Clifford, ni story ndefu sana. Mimi nilianza kufanya hizi kazi nikiwa na miaka 5, kwa maana nilikabidhiwa na baba yangu, mimi na mdogo wangu aitwaye Saleh, ila yeye alikataa. Mimi nilivyoanza kukataa, baba alinilazimisha sana, na nilianza kupatwa na ugonjwa wa kifafa. Ugonjwa ule ulinitesa sana na nilikuwa naanguka mara kwa mara, na kila usiku kifika, baba alikuwa anakuja na watu wake kuja kunichapa. Kila siku nilikuwa naamka na alama za fimbo. Nilihisi maumivu sana, hivyo nilizidi kuteswa sana kipindi hicho kwa upande wangu. Lakini kwa kaka yangu Salehe, yeye alikuwa mkubwa, hivyo aliondoka nyumbani, na kuanzia kipindi hicho hadi hii leo mimi sijui alipo kaka yangu. Nikamuuliza tena, kwa hivyo kwa kipindi chote hicho mama yako alikuwa wapi? Eti Alice. Clifford, naweza kusema mchawi huwa hana huruma hata kidogo. Baba yangu alimfanya kichaa mama yangu, kisa alikataa kufanya anavyotaka yeye. Hapo aliamua kumfanya kichaa mama yangu. Hadi leo mama yangu ni kichaa huko kijijini, huko kwetu Usagara. Oh, pole sana Alice, tafadhali naomba usilie. Kuteswa na baba. Ulichukua jukumu gani Alice ili kujikomboa? Clifford, kulingana na kuwa nilikuwa mtoto mdogo, niliwaza hali yangu ya kuanguka kila siku, na nikiwa shule nilikuwa napandisha mapepo, watu wananikimbiza. Niliamua kukubali kuchukua vile vitu ili niwe salama. Na hapo ndipo baada ya kukubali nilichukuliwa usiku huo kupelekwa kuapishwa na wachawi wenzake, na walifanya sherehe ya kunikaribisha usiku huo. Hapo ndipo nilikabidhiwa tunguli na kupewa masharti ya kazi. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kula nyama mbichi na kunywa damu. Nilianza kupewa nguvu za ajabu sana. Pole sana Alice. Asante Clifford. Sasa baada ya kupokea huu uchawi, ugonjwa wako uliisha na ulipewa jukumu gani la kufanya kama mgeni wa hayo mambo jamani? Kusema kweli, ugonjwa uliisha kuanzia hapo. Nilikuwa sianguki tena na nilipewa jukumu la kuua watoto wadogo kwa muda huo, na nilikuwa naua kuanzia mtoto wa siku 1 hadi miaka 5. Na mtoto wa kwanza kumuua alikuwa ni mtoto wa rafiki yangu, alikuwa ni mtoto wa kike. Nilimuua na nilichukua mwili wake na kuupeleka kwa baba kimiujiza. Kiukweli familia ya yule mtoto walilia sana, lakini mimi sikujali hilo. Ndio kwanza nilikuwa naona furaha, kwa maana nilianza kuwa jasiri wa kuua, na kuanzia hapo nilipewa zawadi na wachawi wa baba. Nilipewa nguo nyeusi na kufanyiwa sherehe. Alice alianza kuelezea matukio huku akiwa analia sana. Aliniambia aliweza kupewa zawadi na kupandishwa daraja kwa maana alionyesha ujasiri wa kuua mtu mapema sana.
Hivyo aliongezewa nguvu zaidi na kupewa jukumu la kuanza kutafuta wavulana wenye umri wa miaka 15 hadi 25. Alice, pole sana, sio kwa shida hizo ambazo umezipitia. Asante Clifford, ndio hali halisi ya maisha yangu ninayopitia. Naumia sana. Acha hayo matukio. Tukio linalonisikitisha zaidi ni mimi kuambiwa na baba yangu kulala na maiti. Hilo tukio linanifanya niathirike kichwani hadi leo. Nilikuwa nafanya matukio yote, lakini tukio hilo liliniuma sana, kulala na maiti. Alice alizidi kunisimulia matukio mengi sana juu yake, na matukio yalivyozidi aliamua kutoroka kutoka kijijini kwao na kuja mjini Dar es Salaam. Lakini mzee wake alizidi kumwandama kwa maana alifanya kosa kubwa kupokea uchawi. Ndio maana alikuja kutafuta kazi ya kufanya mjini, na nyumbani kwa dada yangu ndio ilikuwa ni sehemu ya kwanza kufika na kufanya kazi. Nilimuuliza kwamba mbona sasa ulikuwa huli chakula sana hapa nyumbani? Clifford, chakula cha kawaida nilikuwa nikiona ni mzigo kwangu, kwa maana kila usiku ulipofika nilikuwa napelekwa na baba yangu kula nyama mbichi na kunywa damu. Hivyo mimi chakula changu nilikuwa napendelea hicho tu. Nilikuwa nakiona ni chakula kitamu kuliko kingine. Alice, na kunipeleka huko majini, kunipeleka usiku, ulikuwa unakusudia nini kwangu? Alianza kulia sana mbele yangu huku akiomba msamaha kwa maana haikuwa nia yake yeye kunifanyia vile, ila mzee wake alizidi kumsakama ili aniue, lakini bibi yake na yeye mwenyewe walipenda nisiuawe. Kulingana nilikuwa sina kosa lolote kwao, hivyo bibi yake alitamani nikabidhiwe mali ili niweze kuishi na mtoto wao. Sawa Alice, nimekuelewa. Na ulikuwa unawaza nini juu ya watu wa nyumba hii? Lengo langu lilikuwa ni kumpata huyu mtoto mdogo na mama yake, lakini nilishindwa kwa sababu kila nilivyokuwa nikijaribu kuingia chumbani kwao, tena kimiujiza, nilikutana na moto mkali umeozunguka kitandani kwao. Hivyo sikuwa na nguvu za kuwadhuru wote wawili, ndio maana nilikuwa nalazimisha nikuchukue wewe badala ya kuwakosa hawa wawili. Kwa nini lakini, na walikuwa na kosa gani ambalo labda lilikufanya uwachukie hivyo Alice? Niliendelea kumuuliza Alice. Hapana Clifford, ila nilikuwa nalazimishwa sana na baba yangu mzazi. Nisamehe Clifford, nilitamani sana nitoke kwenye hali hii, lakini nilikuwa nashindwa. Napenda sana nisali kama wengine, niwe karibu na Mungu. Sipendi kuwa hivi. Alice aliongea kwa uchungu na huzuni kubwa, lakini mwisho wa yote nilimuuliza, umeua watu wangapi? Nimeua watu kama wasiopungua 20, watu wazima 10, watoto 8 na wavulana wawili. Mmoja wapo alikuwa mchumba wangu. Kuanzia hapo walianza kuniogopa wanaume. Walikuwa wanaogopa kabisa kunitongoza. Na nilikuwa na furaha sana kwa sababu sikuweza kuamini kama nimekupata. Ndio maana bibi alitaka kukupatia madaraka kuishi na mimi. Alice alilia sana na niliweza kumnyamazisha mara kadhaa huku tukiwa tumekaa sehemu moja, lakini alizidi kulia sana. Wakati naendelea kumbembeleza pale sebuleni, dada alikuja huku ameshika tiketi ya basi na kusema, Alice, jiandae kesho na safari, sikutaki hapa tena. Dada baada ya kumkabidhi tiketi ile, Alice alipokea na kuitunza, lakini alianza kulia huku akimwomba msamaha dada yangu kwa yote yaliyotokea. Alianza kusimulia upya kwa dada yangu kwa nini alikuwa vile. Alielezea matatizo yote yaliyomkumba tangu utotoni hadi alipofika pale, lakini dada yangu alikuwa mgumu kuelewa na alisisitiza Alice lazima aondoke kwa maana amefanya mambo ya ajabu na alikuwa hatakiwi tena. Alielezea matatizo yote yaliyomkumba tangu utotoni hadi alipofika pale, lakini dada yangu alikuwa mgumu kuelewa Na alisisitiza Alice lazima aondoke kwa maana alikuwa amefanya mambo mengi makubwa ya ajabu, na mtaa mzima tayari ulikuwa unajua nyumba ile ilikuwa imeingiliwa na shetani. Yaani mambo ya kichawi alikuwa ameyachoka kabisa. Ah, dada, nilidakia na kusema mtu ameshakueleza kwamba nini ambacho kilikuwa kinamsibu, amekiri kosa ya kupasa umsamehe, kwa maana alikuwa sio yeye, alikuwa anaendeshwa na ibilisi bila yeye kujua. Dada, mimi nimeperekeshwa na Alice humu ndani, hujui tu, ila nilikuwa na wakati mgumu sana. Ningekwambia labda ungekata tamaa, na vile vile nikikwambia ungekuwa matatizoni. Kwa hiyo nilikuwa navumilia kukuepusha wewe na mimi mwenyewe na kuilinda nyumba yako. Lakini baada ya kuombewa, yeye ametoka katika ile hali ya kiuchawi, ya kubidi tu uangalie njia sahihi ya kumsaidia Alice na sio kumfukuza. Na kuomba dada yangu, tafadhali, siwezi kumsamehe huyu, siwezi, aliongea dada yangu. Wakati tunazidi kubishana na mimi kumwombea msamaha Alice, alikuja shemeji yangu huku ameshikilia zawadi na alimkabidhi dada yangu, lakini alimwangalia Alice na kusema, mbona unalia Alice? Kulikoni? Na kuomba uwe na amani, uwe huru, sawa? Hapa ni nyumbani kwako na uzidishe maombi ili Mungu akusaidie zaidi, sawa? Dada aliitikia na kusema kesho ataondoka, simtaki hapa kwa maana tiketi yake nishamkatia. Mume wake alidakia na kusema msamehe tu, kwa maana alikuwa hajui alitendalo. Hakurudia tena ile kauli ya kusema atamfukuza. Basi mimi nilimtetea sana na kusema kwamba asamehewe hata kama amekosea kiasi gani na ameshakiri kosa lake. Na kuanzia hapo Alice alizidi kumpigia magoti dada yangu huku machozi yakimtoka, kitu ambacho kilimfanya asamehewe. Na aliongea neno moja, alisema, sawa dada, usinifukuze na unisamehe kwa sababu nimekukosea mengi, nimefanya mengi kukukera au kuwakera watu wote humu ndani, lakini naomba ukumbuke nikienda huko nyumbani nitakuwa mgeni wa nani? Kwa maana maisha kijijini ni magumu. Nakuomba dada yangu, nitafanya kazi hata kama hutakuwa ukinilipa kwa wakati. Tafadhali dada. Hapo dada yangu alisimama na kumshika mkono Alice na kusema, nimekusamehe, naomba uendelee kuishi hapa, mimi nitakufanyia kila kitu na utakuwa unaenda kuombewa kila siku ili kuzifutilia mbali nguvu hizo. Nakupenda Alice. Walikumbatiana na maisha yakaanza upya. Pale nyumbani maisha yalianza kutawaliwa na furaha, kwa maana wote tulianza kuingia kusali, na Alice alikuwa serious na Mungu, kwa maana alikuwa anakaa anaomba Mungu aisaidie familia yake iondokane na mambo ya kichawi. Na baada ya maombi ya muda mrefu sana, mama yake alipona na kurudi katika hali yake, na baba yake alipata pigo la kuparalyze upande mmoja, na yeye hadi hii leo hafanyi kazi yoyote, ni mtu wa kukaa nje na kulishwa chakula, yani hana nguvu kabisa. Kwa sasa Alice ana mume wake kwa jina anaitwa Amos. Ni mume ambaye alimpata kipindi akiwa anasali katika kanisa lake. Yani mambo ya uchumba yalikuja kipindi wanahudumu katika kanisa moja. Binti mzuri Alice ana familia yake kwa sasa. Juhudi za maombi zimewafikisha sehemu nzuri hawa wapenda nao. Waliishi kwa amani na furaha ikiambatana na upendo ndani yake. Msikilizaji, vyote hivi vinasimamiwa na maombi yenye nia ya dhati katika nguvu ya imani. Kiukweli dada yake Clifford alisimamia ndoa hadi sherehe na walimfanya kuwa mtoto wao mpendwa ili asiyakumbuke madhila yote aliyoyapitia. Na kwa upande wa Clifford naye aliendelea na masomo yake chuo kikuu na kufaulu vizuri na kutimiza ndoto zake. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu inayoitwa HouseGirl wa Dada. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Malima. Mimi ni msimulizi wako Emmanuel Chilimo.
Kutoka hapa Emotion Worlds. Instagram napatikana kama emadeboss_tz, EMMADEBOSS_TZ. Asante na nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi zetu zinazokujia kila inapoitwa leo. Cha msingi ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kwa wakati sahihi. Hii ni Emotion Worlds, Cape of Good Hope.